Changamoto ambazo zinaweza zikajitokeza, japo kwa sasa shirika hilo limepunguza utegemezi mkubwa kutoka kwa Marekani, kwa sababu kwa taarifa ambazo zilikuwa zikitolewa na shirika hilo hilo hapo awali ni kwamba Marekani ndio walikuwa akichangia kiwango kikubwa cha michango ambazo zinatumika kuiendesha shirika hilo, wastani wa karibu dola milioni 158, na ilikuwa ndio shirika la Marekani ndio nchi ya kwanza inayoongoza kwa kuchangia mchango. Lakini kwa taarifa za shirika hilo hilo pia imesema kwamba sababu hii sio mara ya kwanza Marekani kujitoa. Awamu ya kwanza ile ya Trump aliwahi kujitoa pia. Kwa hiyo shirika lilipunguza utegemezi na likaongeza vyanzo vingine vya mapato, kiwango ambacho kimeifanya shirika hilo kwamba kuiona Marekani kwamba sio tegemezi peke yake. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ni kwamba kama tunafahamu, Marekani ni taifa kubwa kiuchumi lenye ushawishi mkubwa wa kisiasa na kiutamaduni ulimwenguni. Kwa hiyo kujitoa kwa Marekani pia kutaleta hali ya kupunguza ushawishi wa shirika hilo katika ufanyaji wa kazi katika sehemu nyingi ambazo Marekani imekuwa na ushawishi mkubwa. Kwa hiyo hayo ni mambo mawili ambayo yanategemewa, japo kwa wakati huu yanaweza yasilete athari sana, kwa sababu awamu ya kwanza Trump pia alitangaza kuliondoa mwaka 2016.
Rais wa zamani Donald Trump aliondoa Marekani UNESCO. Hii ilikuwa ni mwaka 2017 akipinga hatua ya shirika hilo kulitambua taifa la Palestina. Baadaye tukaona aliyemfuatia Rais Joe Biden akarudisha uwanachama wa Marekani. Unadhani nini kilisababisha mabadiliko hayo ya sera kati ya marais hao wawili, na tunapaswa kuelewa vipi msimamo wa sasa wa Marekani? Trump yupo, hataki UNESCO, kishaondoka yeye atakuja mwingine. Ni vipi tunaweza tukaelewa msimamo wa sasa wa Marekani?
Suala hili ni utashi wa marais, kwa sababu kama tunavyofahamu ni kwamba Marekani kama taifa limekuwa likitambua Israel na likiwa na msimamo katika ushawishi wa Israel, lakini Trump amekuwa na mtazamo ambao tunasema kwamba umekuwa na msimamo mkali zaidi kama tunavyofahamu, na ni kweli umeeleza mwaka 2017 aliondoa na Trump huyo huyo ndio aliyehamisha kutambua kimsingi alianzisha na kutambua mji wa Jerusalem na akaanzisha ubalozi mdogo wa Marekani katika mji wa Jerusalem, jambo ambalo lilipingwa vikali na mataifa mengine na mashirika mengine, na ikipo pia Umoja wa Mataifa, ambao Umoja wa Mataifa pia unautambua mji wa Israel kama mji wa kimataifa, eneo ambalo linaweza likaleta neutralize ya mgogoro uliopo kati ya Israel na Palestina. Kwa hiyo hata sababu ambazo pia Trump amejiondoa tena, sababu ni hizo hizo pia kwa ambazo UNESCO sasa imeingiza wanachama wa Palestina kama mmoja wa wanachama. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo Trump yeye amekuwa na msimamo mkali zaidi, mtu ambaye anakwenda mbele zaidi ya ule msimamo wa kawaida wa Marekani katika desturi ya Marekani. Kwa hiyo hilo ndilo ambalo limekuwa likileta mgogoro, na jambo hili kwa sababu liko ndani ya mamlaka ya rais, kwa zile amri rais anazitoa, ndio maana limekuwa likileta msuguano hapa na pale kwa karibu mara ya pili sasa.
FM kutoka Tabata,